Kwa manufaa ya watu wetu.
ACT Wazalendo, bado kidogo jamani. Najua tunayo reserve ya kidogo ya kutosha. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, ZanzibarMpya. Hiyo afadhali kidogo. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu naibu katibu mkuu wa chama, ndugu kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi B na uongozi wako, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, mama yetu mlezi wetu Mama Awena, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi niungane na waliopita na niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukakutana leo katika mwendelezo wa mikutano yetu. Wenzangu wamesema ni awamu ya pili, lakini mimi kumbukumbu zangu kidogo tofauti. Kwa kumbukumbu zangu huu ni mkutano wa 15 leo, na hii ni awamu ya tatu ya mikutano yetu. Awamu ya kwanza tulikuwa na mikutano miwili ya uzinduzi, mmoja Nungwi, mwingine Tibirinzi. Ama nimesahau? Sawa sawa. Awamu ya pili tukawa na mikutano 12, na hii leo sasa ni awamu ya tatu, huu ukiwa mkutano wa 15. Sasa leo kama kawaida yetu, kwanza ni washukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwakumbusha hilo, lakini niwashukuru pia kwa mahudhurio yenu. Lakini naomba pia niwakumbushe kwamba mikutano hii inafuatiliwa na Wazanzibari wote walioko ndani na walioko nje. Siku hizi teknoloji imeongezeka, lakini ukenda Ulaya, ukenda sehemu zote ambazo ndugu zetu wa Zanzibar wapo, wanafuatilia mikutano hii. Kwa hivyo nashukuru wote waliohudhuria na wanaofuatilia mikutano hii. Lakini leo kama ilivyoelezwa na kama ada yetu ilivyo, kwamba leo ni ufunguzi na mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wetu, mzee wetu na bingwa wa hili jukwaa, Babu Duni. Yupo, tumpe nafasi tumsikilize. Kwa hivyo kazi yangu hasa ni kumkaribisha yeye, lakini mimi kabla ya kumkaribisha au katika kumkaribisha, naomba niseme nukta moja tu, nayo ni ya kuwakumbusha ndugu zangu, kuwakumbusha Wazanzibari wote. Tumesema kwa ushuhuda na nyinyi nyote, kila mtu Zanzibar kaona kwamba nchi yetu inakoelekea, jamani, kama hatukusimama imara tukaikomboa, tukaitoa katika hii reli inayokwenda kutumbukia, jamani, tutakula hasara sisi na vizazi vyetu. Leo tulipoyasema mwanzo, wenzetu walikuwa wakikanusha na wakasema Kwamba wanaona kwa sababu kuna kazi zinafanyika, kunajengwa kila pahala. Lakini bahati nzuri tumesikia hata waliokuwa sisi wanasema kujengwa kunajengwa, lakini shida yetu kwanza matumbo. Umasikini umezidi, huu ni ushahidi wa kila mtu. Tulikuwa na wafanyabiashara wakubwa wengi, leo wengi wamehama nchi. Sasa sisi huwa tunasema kujenga na tujenge, lakini ikiwa tunataka kutibu matatizo ya wananchi, basi itabidi tukamwite Makame Nuhusi. Maana Makame Nuhusi ndio peke yake niliwahi kumsikia mimi, sijui kama na nyie mshawahi kumsikia. Anasema yeye akichaguliwa akipata atayafanya majumba ya michezani yawe boflo na bahari iwe ndiyo supu. Sasa kwa hivyo tunasema na sisi kwamba sisi tunachokizungumza ni ukombozi wa nchi yetu, kwa maana kwanza nchi yenyewe irudi mikononi mwetu. La pili, nchi hii mamlaka yake yarudi mikononi mwa watu, yarudi mikononi mwenu. Mumchague mnayemtaka, mumpe serikali, mumpe mamlaka mnayemtaka, na halafu yeye, kwa sababu mkimchagua, serikali na nchi yenu ikirudi mikononi mwenu, basi mtaweza kumwajibisha. Kiongozi atawaheshimu, kiongozi atawaogopa. Hamtokuwa na kiongozi ambaye leo kishawakwapulia halafu yeye ni jeuri. Jeuri hii ni kwa sababu serikali na nchi yenu bado haiko mikononi mwenu. Serikali na nchi yenu imetekwa nyara. Tunachosema sisi, na naamini Wazanzibari wametufahamu. Sasa hivi CCM, CACT, kila aliyokuwa Mzanzibari wa kweli, hata ukimuona hajafahamu, huyo ana mushkil. Kama tukimpeleka akipimwa vipimo vya DNA utasema ah, kumbe huyu siye. Lakini aliyekuwa wa kweli basi ametufahamu. Nyinyi si mmetufahamu? Sasa moja nimalizie la kuwahusia. Jamani, katika kutafuta haki, hii ni biashara moja ngumu sana. Ndiyo Mwenyezi Mungu alivyoiwekea ada yake. Sasa ikiwa kuna mtu kavunjika moyo, huyo atakuwa wa ajabu kweli kweli, atakuwa hajafahamu tunachopigania. Na naomba mwende mkamzindue. Lakini na sisi sote kwa umoja wetu, naomba kwenye kuandikisha kuna changamoto za ZanID tunazifahamu, na karibuni tuna vikao vya chama vya kitaifa, mtasikia msimamo na hatua ambayo chama chenu kitakwenda kuchukua. Lakini hili ni kiasi chetu, tunaomba mtuamini kwamba tutaendelea kulifanyia kazi. Tunalowadai nyinyi, usisikie umefanywa vitimbi kwenye kuandikisha ukavunjika moyo. Wallahi utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Manake ni sawa sawa na kwamba una adui yako halafu ukanywa sumu wewe ukategemea yeye ndo afe. Jamani, si utakuwa mtu wa ajabu? Sumu umekunywa wewe, afe vipi adui yako? Utakufa wewe, safari unaokwenda atafika yeye na ataendelea haya tunayoyaona leo. Kwa hivyo mimi niwaombe kwamba kama ulikuwa na wasiwasi, kama ulikuwa unasema hayawi, inshallah sisi tunawahakikishia viongozi wenu, sisi tunayajua yanayoendelea ndani, yanayoendelea nje, Lakini tunawahakikishia kwamba safari hii inshallah 2025 tunakwenda kuikamilisha. Naomba nirudie tena, 2025 inshallah tunakwenda kuikamilisha.